Sasa kule kuna mijengo mipya mipya inaje?
Najengwa.
Shanaelewa Babu Seif, yani makazi mapya yanajengwa.
Mm. Mm.
Basi si tukaingia ndani ya BMW moja ndogo tu, mimi Bunju na yule kaladi mmoja yule mweusi kama sisi.
Mm.
Alafu yule dada akaingia ndani ya Ford nyingine, yeye na ndugu zake wawili, yani wako watatu na sisi tuko watatu.
Mm. Watatu.
Basi gari hizo zikaanza kutoka.
Sita ni.
Bunju nimekaa mbele, mimi nimekaa nyuma, nimekaa katikati ya kiti cha nyuma kile. Bunju anambia, Amani Kajole, sijui ndugu yangu nini kinachokwenda tokea, lakini tuangaliane ndugu yangu. Nikamwambia poa, usijali. Basi naongea vile, yule Kalad akaniuliza mimi, Abdul, what are you talking with your brothers? Nikamwambia no, there is no problem. He told me we must watching each others. Me, him and you also. Anambia, dead luck my bro man. Yani tuangalia, tulindane yani.
Tuangalie. Mm.
Basi kavuka reli, gari zikaenda upande wa pili kama daraja hizi hapa.
Mm.
Ukapanda upande wa pili. Sasa pale ndo akili yangu inanijia, hawa jamaa hawa, sisi tulivyokuwa tumekaa kule, wao walivyoondoka kuna kitu walikwenda kukiangalia.
Mm. Ukiangalia.
Alafu walivyorudi wakawa wameshapeana sign.
Mm.
Sasa ndio hiyo saa mbili mbili kweli, ukavuka daraja. Basi naona tunaingia katika barabara za mitaa, nyumba zimejengwa je? Mpaka kuna kenye kona, ukimaliza hiyo kona upande huu kuna mchanga mweupe, ule mchanga mweupe ndo unakwenda baharini. Basi ile gari ikasimama ya mbele. Iliposimama ile ya mbele, sisi na huyo mshikaji mwingine ikabidi aipite ile gari ya mbele, tukakunja kona. Kumbe naye pia alikuwa akishaelekezwa sehemu ya kukaa.
Nakwenda kukaa
Basi ilipokwenda sehemu ya kona, yule mjomba Kala anambia, we my bro man, let get out. Let get out my bro man. We are already in the place we supposed to be, man. Ateremka na Bunju. Bunju akanambia, Amani Kajole, mimi naenda kule kule kwa yule dada yule. Basi ikabidi si twende wote. Yule Kaladi akawa kasimama pale kwenye gari. Sisi tukawa tunarudi, tukarudi nyuma, tukarudi mpaka tukakunja kona ile. Nakunja kona nao akawa wametuona kwamba tunakwenda tukafika mpaka pale. Yule dada ananiambia mimi, Abdul, this is a house, man. This is a house we want to attack them, my bro. And we don't want no one to come out, Abdul. Other things I'm going to telling you when we are at home, man. Anaambia vitu vingine nitakuja kuambia tukiwepo nyumbani.
nyumbani.
So you know what, Abdul, you can go to stay that side. There you coming from with the Bunju and leave the Bunju on that corner. Yani mwache Bunju kwenye ile kona, mimi nikakae kule ilipowekwa gari.
Gari
Asmani safe, mimi niko kule kule kwenye gari, au sio bwana? Kumbe wao wamebenjuka, wanajua nyumba za South Africa ukuta wake ni midogo tu kwa ajili ya kupitisha hewa.
mfupi. Hewa.
Kumbe wale wamebenju, wameingia ndani ya kuingia ndani ya ukuta. Na yule dada yule alipobenju wale wakamfungulia mlango, yule dada akaingia kwa mlangoni, akagonga ndani kwenye mlango kama hapa. Ka, ka, ka. Akaulizwa yule akaji.
Akajibu.
Wale wakamfungulia mlango. Kumfungulia mlango akaingia wote mtu tatu mle ndani.
Tatu.
Babu Sefu sikufichi, niko kule kule nyuma. Manake ile nyumba iko kwenye kona. Yaani iko upande wa huko barabara na iko upande wa huku. Yaani upande tuliokaa sisi ni upande wa mlango wa uani. Basi mle mle ndani Babu Sefu nilikuwa nazisikia zinalia. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Nasikia niko kule upande ule kule.
Sasa mshikaji naye nilokuwa niko naye mimi yule mkaladi yule, au sio bwana? Mimi sasa nikajivuta sehemu kuna kama bustani, majani yameinuka inu yamepandwa. Nikajifuta kwenye bustani, nikawa nimetulia pale kwenye ile bustani. Yule kaladi karudi ndani ya gari, kakaa ndani ya gari.
Anaga
Sefu zimelia risasi mle ndani. Sasa huku niliko mimi namuona mshikaji karuka kikuta, kadondokea nje. Kudondokea nje sasa anakuja kule kule niliko mimi.
wewe
Anakuja mbio na yeye. Sefu, tumwachie Mungu bro, tumwachie Mungu, tumwachie Mungu.
Mungu.
Basi vulana karibia tu kile kipori Babu Sefu, mimi nimetoka kwenye kipori. Nikampa tatu naye. Yule mshikaji kwenye gari kaladi mle, au sio bwana?
Mm.
Ananiangalia, nimempa tatu Babu Sefu za kifua. Yule mshikaji tu chini. Na nikaanguka hivi mbele yangu.
Mm.
Mimi nikatoka pale ta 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 ta, nikakirukia kile kikuta tena kule uwani alikotoka ye.
Yeye.
Nimekirukia kile kikuta kule uwani tip. Nimeingia kwenye kile kikuta uwani namkuta mama mtu mzima Babu Sefu, au sio eh? Yaani alipojificha sehemu alipojiingiza.
Mm.
Unajua banda la mbwa eh?
Mm.
Yaani kajiingiza katika kikuta kile.
Mm.
Banda la mbwa limeishia kwenye basi kajichomeka kinyume nyume hapa katika hili banda.
Kwenye ukuta
Yaani yule mama mtu mzima sasa mimi vile na benju baba, jicho la kwanza limeenda kule kwenye kile kiukuta kile. Namwangalia vizuri hivi namuona mama mtu mzima. Mikononi kashika rozari ile. Najua rozari la Kikristo ile. Yule mama alivyoniona hivyo namwangalia yule mama, ile mikono inachia.
inatetemeka, vibrate
Mama anatetemeka da, kumwangalia nikaona poa. Sasa kumbe pale alipotoka yule jamaa na yule mama naye alitoka pale pa.
pale pale
Lakini akashindwa kuruka ukuta.
ukuta. Mm.
Mimi ule mlango wa uani nikaingia ndani. Kuingia ndani wale sister du na wale washikaji wengine wakashtuka kushtuka wananiona mimi. Ananiambia, Abdul, someone is running and jumping the wall.
Ambapo mmoja akakimbia
Kakimbia karuka huko. Mimi nakwenda mle ndani naangalia mle ndani Babu Sefu. Jamaa akapigwa, yani kapewa risasi yuko ndani kwenye kitanda na mke.
mkewe.
Kavaa pensi yake zile za ndani zile. Yani amempa ile blinding shoot, yani kwenye kifua. Yule dada naye kapewa ya kongomero. Kulikuwa na kitoto kidogo Babu Sefu. Nacho kimepewa risasi ya kichwa.
Hii
Sasa yule dada ananiangalia mimi ananiambia, Abdul, screen man. Yule dada kawa kama crazy.
kabadilika
Ananiambia, Abdul, this is the man killed my husband man.
vya mumewe
Ananiambia huyu ndo aloniulia mume wangu huyu. Now it's clean now. Abdul, let's go. There is no time here to be here. Mimi nikatoka kwa kule kule uani nikauvuta ule mlango. Baga. Wao watoke kwa kule kule mbele, mimi nikaruka tena kwenye kikuta pale.
kwa mbele.
Kabla sijaruka kwenye kikuta, Bunju alikaingia nao.
Bunju naye wakati huo naye mm.
Bunju naye kaja kwa kule kule walikoingilia. Sijaruka kile kikuta na mwangalia yule mama Babu Sefu bado ana vibrate yule mama.
Aamini.
Basi pale uani palikuwa pameanikwa manguo, masweta yale.
Mm.
Basi nikateremsha sweta moja nikamrushia pale pale ndani ya kile kichochoro.
Chochoro ajifunike,
Nikamrushia ile sweta pale ndani, halafu likaingia vile vile likawa limemfunika, nikatulia. Mimi nikaruka ule ukuta natoka nje. Naona Bunju naye kishatoka huku, wale kule nyuma wameshapanda gari Babu Sefu. Mimi nampitia yule jamaa ndo anakoroma ile ya mwisho
ameshamsha anakata roho.
Nikaona huyu hapana, haiwezekani Babu Sefu. Pale pale nikamzama mifukoni, sikaanguka hivi kifudifudi, nikamzama mifukoni, zama huku nikazama huku, kuja kutoa hivi, nimetoa unga ule Kutengeneza vijiwe.
Mm. Kafokoa Mm.
Yani vimeshatengenezwa vile vijiwe vile. Yani kama miezi mitatu, yani vinatengenezwa viduara, si tunaita mwezi.
Mm.
Vimekaa hivi vitatu, nikavitia mfuko wa nyuma, mfuko vile. Babu Sefu namwangalia hivi, yule jamaa ananiangalia hivi. Kaingia ndani ya gari. Basi gari hilo ingia mimi imekwenda hivi, ile gari ya kule ile kutoka kule nayo ikaondoka kwa huko kwa huko.
Kila mtu kutoka njia yake yani.
Kila mtu kaondoka kivyake. Basi tuko njiani sasa tunarudi. Nasikia gari za polisi zinalia wa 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 wa. Zinakwenda ku, si tunarudi huku. Tukarudi mpaka Mitchells Plain tena, tukaingia ndani kwa yule dada. Piu, tukaingia ndani na ile gari nyingine ikaingizwa ndani. Wale wajomba wakafungua plate na kumbe yani tokea wapi ile tunakuja sisi hatujawaona, lakini kumbe walikuwa wameshafungua plate number, wameweka nyingi.
Nyingine.
Mimi ndo nawaona sasa wanafungua plate number, wanabandika plate number nyingi. Zile nyingine zimekunjwa kunjwa zikatafutiwa, ikafunguliwa chemba ya chooni, ikatiwa ndani ya chemba ikafungwa.
Nyingine.
Karudi pale pale kwenye meza tukawa tumekaa kama dakika nusu saa Babu Sefu, yani mimi siongei na sijaongea.
Ongea na mtu yani.
Yule dada pale ye mwenyewe pia anazunguka anakwenda huko anarudi, anaenda zake hivi anarudi. Mpaka sasa tumetulia. Bunju anaambia Abdul, Bunju anaambia Mani Kadiole, vipi tuiache Mitchells Plain twenzetu bwana sasa hivi. Nikamwambia twenzetu Bunju, naambia twenzetu Mani Kadiole. Lakini nasikia sasa sisi tunakwenda zetu, lakini hizi bunduki zote tunaziacha hapa.
Hapa hapa.
Tunaacha hapa hapa, si hatupandi kwenye gari na bunduki.
Bunduki.
Kaambia, you know sister, what? What do you say Abdul? Ambia, all the gun we leave him here. We're going to come to take it in next day. And I'm okay, it's so good Abdul. You are clever. Maybe on the road you're gonna stop by the police. And then they're going to search, they see the gun. The problem start. Basi jamaa akatoa gari. Yule dada pale pale akutuacha hivi, akatolea shilingi 7,000. Kaambia Bunju, pokea hiyo hela. Akaipokea ile hela yule dada, yule Bunju. Basi yule dada akaja akanishika, akanipiga kisi huko, akanipiga kisi huko, akamshika na Bunju naye akampiga kisi, akampiga kisi.
Aya.
Akaniambia Abdul, another thing we going to talk when you coming back. Basi kaingia ndani ya gari, yule mjomba alituleta kama kishada mpaka pale pale alipotuchukua nini Josta Hospital. Kateremsha pale yule mjomba, tukapeana sana hagi. Mimi nilipomcheki yule janki nikaja nikamjua kwamba huyu yani hivi ndo matukio anayaanza, kwa sababu tokea yule mshikaji anakuja yeye kakaa kwenye gari na ana bunduki, lakini kashindwa ni kureact.
Mm. Huku.
Mimi sasa nilikuwa nashtuka, naona huyu jamaa anaweza kuwa anakuja bila mimi kumwahi, huyu anaweza kaja kunipiga mimi, manake siamini, kumbe ana bunduki. Alikuwa anasevisha roho yake yule. Mambo pale ita katoka na Bunju tukarudi zetu mpaka gugu letu, tukakaa ndani. Da. Bunju ajui hapo kwamba mimi nina nini si. Nikaenda nikamwambia Bunju, nenda kanunue 1.5 ya Fanta. Nenda kanunua 1.5 ya Fanta, mara namuona kaja na vodka Russian beer akashika ile. Kaja kaweka ndani. Tumekaa mle ndani, tumekaa kimya Babu Sefu.
Hamna kuongea humo.
Yani hiyo inafika saa 5 usiku enda saa 5:30. Yani tumekaa kimya mle ndani kimya. Mpaka sasa mwisho Bunju ndo anaanza kuongea, anaambia Mani Kadiole, unajua yule dada sio mtu mzuri. Naambia kwa nini? Anaambia mle ndani, yani mimi nimepiga risasi mbili tu, lakini yule dada ndo alikuwa anapiga risasi kama kachanganyikiwa.
Mm.
Tena Bunju, Mani Kadiole bwana, huyu dada huyu nuksi. Mimi nakwambia Mani Kadiole, huyu dada ni nuksi huyu dada.
Nuksi.
Ambia Bunju shakuwa sasa itakuwa.